Shem, mbona ufiki?
Nimekaribia hapo ndo.
Sawa, kwa hiyo ukija Shem utalala. Alafu sikujua kama unakuja.
Nani nafanya utani?
Kwa sababu nilikuwa nakutania. Siko serious.
Ah, no, no, no.
Kweli.
Unapiga simu zaidi ya mara 4.
Nipende hili hapa.
Unapenda hii? Ah, that's nice. Huyu rafiki yako. Mai sura kama naijua hii.
Uongo, unajua wapi?
Wewe kama nakujua wewe.
Michezo.
Eti michezo. Kwani wewe unaitwa nani?
Tanisha.
Tanisha. Tanisha nakujua. Tushai kukutana, usifanye unijui Tanisha. Serious.
Uongo.
Nyinyi ni marafiki eh?
Sana.
Sana. Wow, I love that. Hiyo sana nimeipenda hiyo. Sikilizeni, sasa mimi nataka tufanye ki simple challenge ambacho kinakuwa ni like tunataka tujue kama boyfriend wako yuko loyal. Kwanza una boyfriend?
Sina.
Uko single?
Yeah.
Nyie, hebu oneni hii piece ipo single huku Tanzania.
Sijapata bado.
Wewe unaye?
Naye
Una muda naye gani?
miezi 6.
Miezi 6. I love that. Sasa sikiliza, tunachukua namba ya mpenzi wako, tunampa Tanisha. Tanisha anampigia simu mpenzi wako, anamplanki kwamba mpenzi wako aje nyumbani kwake. Sawa? Ko, si ndio uko tayari? Sinamwamini?
Eh, namwamini.
Yaani sasa hivi saa ngapi? Semeni, sasa hivi ni saa ngapi? Sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa ngapi?
Saa 12.
Jamani, sasa saa 12. Kwa hiyo hii saa 12 tunamplanki. Si ni jioni unamwambia da, yani mimi hapa unamwambia hivi niko na stress sana. Nashindwa kuvumilia. Umeelewa? Natamani yani huu usiku wa leo niwe na wewe shemeji yangu. Tumsikie atakataa. Sijui umenielewa? Umenielewa eh? Haya. Mpigie shemeji. Si unaona namba shemako?
Nayo.
Unayo? Safi kabisa. Nayo unayo. Eh? Mpigie hapo. Kama nilivyokuambia. Mwambie una stress usiku wa leo unatamani hivyo. Akikataa yani mshawishi. Sawa? Sauti legeza, vitu kama hivyo. Njoo umsikilize mpenzi wako hapa.
Yaweza.
Sikia watu mbea.
Haya.
Inaita guys. Inaita.
Yes, hello.
Shem.
Ndio shemu wangu, mambo.
Ah, mi siko poa.
Naambia.
Nani nina stress, yani najisikia yani vibaya ovyo ovyo tu.
Unajisikia vibaya?
Hmm?
Unajisikia vibaya?
Yani siko na mudi nzuri.
Ah, pole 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 shemu wangu.
Asante, nilikuwa nakuomba basi to meet kama utojali.
Shemu wangu, bwana michezo hiyo, michezo hiyo shemu.
Amna kweli siko poa.
Mjombaji.
Amna kweli siko poa, yani natamani hata tuonane, at least hata nikwambie shida yangu.
Eh?
Nahisi nitakuwa poa. Please, nakuomba Shemu, usikatae.
Shemu, shemu. Unazingua. Sasa vipi kuhusu rafiki yako sasa? Mwenyewe si unajua. Eh?
Najua hatajua chochote, mi sitomwambia. Kwao mi sijaona mtu yoyote ya kumwambia hiki kitu nachotaka.
Ah, shemu wangu michezo hiyo.
Nimekuona wewe, please, nakuomba jamani, Shemu, usinifanyie hivyo.
Da. Okay. Da.
Mi nitalia njoo.
Okay. Okay, niambie wewe unatakaje? Nifanye nini?
Mi nataka tuonane, au unaweza kuja nyumbani sasa hivi?
Niambie. Ya, sasa hivi niko road, natoka hivi job, natoka kazini.
Ah, njoo basi nyumbani.
Ah, ni nyumbani. Kwa niunganishe moja kwa moja.
Eh, be.
Moja kwa moja naunganisha nakuja, au sio?
Sawa, kwa hiyo ukija Shemu utalala.
Kipoa, nakuja sasa hivi hapo chapu tu.
Mbona unijibu utalala?
Ah, kuja huko sasa hivi, yaani ushaniambia kama ni home, nakuja sasa hivi niko njiani naunganisha. Utajua huko huko lazima tulale. Tuwaze shemu wangu.
Wow, nakusubiri.
Okay, poa, chapu, ngoja ni bolt hapa.
Aya, poa.
What? Wewe. Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza, mjue si Shemu yuko serious anataka kuja.
Naua.
Wewe sikiliza mwanangu, njoeni mimi wapange, sawa?
Mi ndo maana siaminigi mapenzi, siamini mapenzi na sitaki mapenzi, yani nitakuwa hivi hivi, sitaki kabisa.
Sikiliza, sikiliza, umemsikia?
Eh, nimsikia.
Umemsikia? Yaani saizi anaahirisha safari anaenda kwa huyu. Sasa mimi ombi langu twende huko.
Huko utwende.
Twende.
Sasa nilijua utagoma hapo penye.
Nifie.
Ah, sikiliza.
Pate pressure ukafa.
Sikilizeni sasa.
Oh, unakosa. Yeah.
Ila nyie sikiliza sasa, sawa? Tutoke ni nyumbani wa
Mwananyamala.
Mwananyamala.
Mm.
Tutoke hapa tu Mwananyamala.
Ndio.
Jamani, kwa hiyo kinachofuatia ni kwamba mimi sasa hapa tu Mwananyamala chap. Tukifika pale tutajua asipokuja akituchomesha mahindi.
Wewe anakuja amesema anaunganisha. Kaniambia anaunganisha hapa na request.
Yuko serious huyo, yani yuko serious.
Safi kabisa. Sasa sikilizeni. Tufanye twende. Hapa nyinyi simuona vipi kapeti?
Mm. Na tumeona.
Au kapeti mlikuwa mnaulizia mnanunua?
Tunanua au?
Ah, twende.
Jamani, so you guys tunaondoka, tunaenda mpaka Mwananyamala.
Sitaki tena.
Yaani mimi nimejitahidi kuweka mambo yakae sawa na yatakaa tu sawa. So guys, tunafanyaje? Tuondoke. Me I have no sina nini. We are going. Sasa wewe huyo mpenzi wako umekaa naye muda gani na wewe mpaka saizi? Una muda gani naye?
Kasema miezi 6.
Una miezi 6? Sinune. Sasa tununia sisi kwani sisi ndo tulio yani wewe unatakiwa udili naye yeye.
Na miezi 6 ndio.
Una miezi 6?
Ndio.
Wewe na wewe shemeji yako unamjua hajawahi kukutaka taka.
Namjua kabisa. Asimwelewage. Ana tamaa tamaa za fisi.
Tumesha request gari hapa. Tunaelekea Mwananyamala right now. Tukaone shemeji atakuja au shemeji ni vipi? Ingia huko, ingia kule. Jamani, mimi nitakiwa nikae katikati yenu.
Okay, ndugu yangu.
Sogea mimi nikae katikati yenu basi, sawa?
Kwa nini?
Eh?
Wewe ametangulia.
Yule anaingia kule, mimi naingia hapa katikati, sawa? Hivi yani.
Oh, michezo.
Jamani, ndo tunatakiwa tuende Mwananyamala tukaone shemeji anaingia kwenye laini. Wewe ashaye kukutongoza lakini. Baki wewe, hajawahi kuletea michezo shemeji yako. Wewe tuambie ukweli.
Shemeji wana michezo, wewe twende ukahakikisha hapa bana.
Shemeji wa michezo.
Unaona michezo.
Jamani.
Wewe tu nilivyokuwa naongea naye mwenyewe, shemeji, shemeji basi na request na atakuwa hata shaka na atakuja wewe.
Mpige bwana.
Wewe uitwe kweli na mwanamke ukatae nyumbani.
Usimcheke.
BFF. Mimi nakwambiaga kuwa single, mapenzi yana
Kwa wewe mahusiano hutaki kabisa.
sitaki kusikia, nishateswa, nishatendwa.
Kwani wewe mpenzi wako alikufanya nini naye?
Alinitenda vibaya.
Eh?
Kwanza alikuwa ananikana.
Alikuwa anakukana yani kwa watu.
Niuliza una date na Tanisha, Tanisha gani? Na Tanisha jamani, niko mwenyewe Dar es Salaam nzima lakini nakanwa.
We, watu mnapitia vitu. Kwa hiyo yeye alikuwa anakukana, ndio ukaamua uwe single.
Ananikana. Ah.
Sikiliza, lakini sasa wewe unakaa single, huna mtu, unafai inakuwaje yani unakuwa unakaa single huna mtu? Swala la mapenzi.
Yaani nakuwaje aje? Sasa mapenzi ya nini? Niko busy natafuta hela.
Kwamba unapitisha miaka.
Miaka nini wewe naye? Mijini.
Tanisha leo tuombe huyo mtu afike huko.
Jamani, shemdaring.
Shemu anaingia kingi hivi hivi, tupo hapa jamani, hivi hivi. Sikiliza kwako, lakini si kuna sehemu za kujificha.
Nitaingia hata chooni.
Tuingia hata chooni eh? Sawa, si hatuna shida. Cha msingi tupate sehemu tutulie, akija pale asijue kama tupo. Sawa, alafu ndo tutatoka, sawa? Hiyo uhakika.
Sasa naongea nini? Mimi naongea nini sasa hivi nishavurugwa.
Ila Tanisha mwanangu na nikataa, wewe tushakutana.
Hatujawahi kukutana bwana.
Tushakutana hapo kwenye michezo.
Ah, muongo wewe.
Michezo. Tanasha na michezo. Mimi nakwambia mimi nishakutana naye.
Alifanya
Kwa watu waambiani.
Tanasha mimi nishai kumkuta tena, aliitwa na mtu. Aliitwa na mtu.
nani wewe?
Aliitwa yule mdada simkumbuki, lakini ulikuja wewe. Tena uliondoka ulitununia.
Ah, mimi sina kisilani.
Kweli? Mimi najua, yaani mimi nitalifaa tu, yaani Tanasha mimi namkumbuka, lakini nitalifaa.
Na wewe rafiki yangu jifunze kuwa una date na vikaka hivi vya Dar es Salaam hivi. Utajuta.
Sasa si kaka wa Dar es Salaam ndo sisi. Kuona
Mimi siwezi kudate. Ni bora hata nikadate.
mbona mimi namheshimu mpenzi wangu.
Ah, so wote. Yaani mimi bora hata nikadate.
So wote ila waliokuwepo wamebaki
Mimi nikitaka kudate naenda kudate na mbaba mkubwa yani. Alionizidi hata miaka.
mbaba tena.
Hata mzee. Yaani amemaliza, yani ujana ameumaliza.
Sasa wewe huoni kama wewe
Lakini hawa ndo anachukia. Siwezi.
sikiliza sasa, wewe moyo wako haupendi, yaani unaweza kukutana na kijana ujue ukampenda.
Ah, siwezi. Labda nimtamani.
Anashindwa hadi kuongea, wewe unamtamanije mtu?
Si unamtamani tu, kwani nyinyi wanaume nyewe mnatutamanije?
Kwa hiyo sikiliza, wewe tani
Ukiona mtu ana matako makubwa si unamtamani.
wewe unatamani ukiona nini?
Ukishapita naye unaachana naye, eh?
Wewe unatamani ukiona nini?
Sijui, tamani, tamani, tamani.
Ukimwona mwanaume ana nini unamtamani?
Wanaume mweusi.
Black is too much. Ama usitufurahi. Yaani unajua kuna mwanaume msafi anavaa anaka black fulani hivi.
Kwa
Yaani unaona mwenyewe anavutia yani, unaelewa?
hiyo unamtamani. Kwa hiyo unaweza ukapita na mwanaume.
Wewe kaa upepo. Shwa. Shemeji.
Shemeji mweupe mweusi. Hebu msema.
Mweusi.
Michezo.
Hii michezo. Jamani, tunaelekea huko, tuko on way, tuko njiani. Oh, sio kwamba ni jambo la kunini, ni vitu vipo kwenye maisha yetu. Sasa tunataka tukaone kama vipo kweli, anaweza akaja. Akija huko haya tutajua kitakachotokea, lakini naomba tu usifanye ugomvi bwana. Si wote vijana, watu wanatamani. Si umeona hata mwenzako akasema anaweza akamtamani mtu. Alafu shemeji, ila hilo swala kwa shemeji mweusi na kauli za huyu lina nyie usije kukuta michezo mshaifanya hii hapa, mnafanya repetition.
Naanza.
So guys, tumefika hapa, si ndio hapa mama?
Tushafika tayari.
Tushafika, tunaenda ndani, twende ndani. Asante, asante. Twende, twende, twende. Shemeji, mimi nimechoka mimi. Nikae kwanza.
Leo.
Shemeji leo anakuja hapa nyie. We. Shemeji anakuja hapa leo.
Leo.
Shemeji anakuja hapa. Haya, mimi nipo.
Kila siku namwambia, vijana wanafunzi kachuo kale.
Kama wanafunzi ka chuo.
Unakuta hata wanafunzi ka mlimani.
Wewe mpenzi wako mwanafunzi wa chuo wewe?
Anafanya kazi.
Anafanya kazi.
Kazi gani?
Ewe tena mimi bala. Ah.
Anafanya kazi wapi?
Hapana, kazi gani?
Akija mumuulize anafanya kazi wapi.
Jamani, mimi sina maneno. Kwani unafikiri mimi nitatoka? Mimi sitoki, nabaki chooni. Sitoki. Sisi tumemtega tu hapa mimi. Chooni. Safi kabisa basi. Mpigie bwana tena, wewe anatusumbua, mpigie. Mpigie bwana. Asituchomeshe mahindi au aje. Maana mpenzi wake alisema anaweza kaja kunipa story hiyo asije huko. Katabasamu fulani kanakuja eh? Wewe. Mpigie.
Okay.
Okay.
Hello.
Shem, mbona ufiki?
Nimekaribia hapa ndo. Sema dakika moja basi nipe. Nimekaribia hapa, nipo huu mtaa wenu.
Ah, sawa.
Wapo.
Ah, mlango nimeacha wazingia tu.
Eh?
Aya, wai.
Okay.
Wewe anataka aingie hapa tufume tu. Papa wewe. Agonge. Dada nani? Kuwa na sisi basi. Eh? Wewe si unataka kushuhudia ushenzi wa mpenzi wako.
Shuhudie.
Maana ni mshenzi.
Kwa tabia.
Amefika mpaka mtaani, umesikia yuko mtaa huu.
Haiko serious. Haiko serious na.
Ila nyie, mimi nipo. Mimi nipo. Sina cha kusema. Au tujifiche tu hapa, hapa hatutoshi. Hapa mimi sijifichi hapa. Lala hapa nisikilize. Ikiwezekana mpandishe hadi kitandani, sawa?
Hapo utakuwa kiingia tu
Mi hapa unajua najifiche si huku. Huku si.
huko hauonekani.
Mi huku.
Kibonge, kibonge.
Unajua mi huku najificha, labda huyu akiingia huko sasa.
Washa hapo taa.
Wewe unaingia huko? Eh. Eh. Huyu ndo atoke.
Huyu akianza kutoka ndo na.
Mimi natoka sasa, mimi natafuta nini? Mbona mtaka mlete matatizo? Mimi sitaki kutoka.
Wewe mbona muoga? Kama kupigwa.
Ah, wewe hili tukio sio poa. Yaani mimi sitaki kutoka hapa. Yaani sitaki kutoka. Mimi nipo jamani. I'm here for you. Nipo kwa ajili yenu. Sawa. Wewe jua tu mpenzi wako afanya ushe? Ehe. Mchana. Sasa mimi nakuja nafanya nini? Alafu hapa kweli najificha kabisa hapa. Oya wanangu. Mimi hapa nawapa information. Wanangu. Ah. Amefika, yupo getini. Wewe mimi mwenyewe naenda huko, siwezi, sina ushujaa wa kukaa hapa. Twende chini. Twende. Tujifiche tu. Sasa mimi nitaingiaje peku? Kwani mimi nilivaa nini? Siwezi kuingia peku, mimi nilivaa nini? Sijavaa viatu, mimi nimevaa viatu. Nichukulie chapu. Jamani.
Uogopi kuja kwangu?
Zaidi ya mara nne.
Eh. Ndio. Ndio umetoka kazini uko unafikia hapa. Hapa ndo panafaa eh. Umepitia kwako?